Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Yes, moja ya story ambayo inazidi kutrendi na kumake headline kwenye social media, nikizungumzia Facebook, Twitter pamoja na Instagram, ni issue nzima ya Mama Dangote, yani Mama Diamond, Baba Diamond pamoja na Diamondplatnamz. Yes, sasa leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote ameposti kupitia Instagram yake kwamba anaomba radhi na pia amekiri kosa lake la kuongea issue kama ile ya kifamilia kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo ameomba radhi hilo swala ili maisha yaweze kuendelea. Lakini tunaona pia Baba Dangote ameweza kuzungumzia hili swala kwa hisia kali sana, ameongea mengi, lakini all in all mambo yote yameendelea kuwekwa sawa. Pia Diamondplatnamz hakuweza kuongelea issue yoyote vile. Kwa hiyo tunaendelea kusubiri Diamond atazungumza nini. Lakini jana kupitia conference ambayo Diamond aliiita pale headquarters za Wasafi Media, alizungumzia kidogo kwa mbali kwamba yeye ni Nasib Abduli Juma na hawezi kubadilisha majina. Kwa mfano kama Diamond akitakiwa abadilishe majina yale, basi inabidi kwenye upande wa akaunti zake za YouTube, kwenye akaunti zake za benki na sehemu nyingine zote ambazo alisaini kama Nasib Abduli Juma, inabidi abadilishwe na aitwe Nasib Abduli Nyange. Sasa hilo jina of course litakuwa gumu cause ni sehemu tofauti tofauti lishatumika, kwa hiyo itakuwa ngumu ngumu kweli. Kwa hiyo tunaona mambo yanazidi kuwekwa sawa na Diamondplatnamz amesema yuko tayari kumsaidia mzee wake kwa sasa ambaye ni mzee Abduli. Kwa hiyo tunasikiliza tamko kutoka kwa serikali pamoja na kutoka kwa familia ya Diamondplatnamz. Mambo yanazidi kuwa moto kila siku, mambo yanazidi ku happen na kutrend pamoja na ku make headline. Tunaona huu mwaka ulivyoanza na familia ya Mama Dangote, maana imechafua sana kwenye social media, yani kokote Mama Dangote, Mama Dangote. So mambo yanazidi kwenda sawa. Nachokukumbusha tu, chini ya video kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe. Bonyeza mara moja kisha bonyeza alama ya kengele utajitokeza ili ujihakikishie kuwa mwanafamilia wa Bdazzo Media kwa ajili ya kupata kile kilicho bora for every day, kila siku usipitwe na chochote. Na kukumbusha hilo. Yes, sasa mzee Abduli Juma kupitia social media tunaona jana aliachia ngoma akiwa anamzungumzia maisha yake halisi, yani jinsi anavyopitia na nini, kwani tunaona anapata support kutoka kwa wasanii wengine, kwa mfano kama Harmonize pamoja na Alikiba wameonyesha ushirikiano kwa mzee Abduli Juma kwamba watamsaidia kivyovyote vile ili mradi mzee aweze kupiga hatua moja. Yes, kwa ajili ya kutoka kumove kutoka kwenye maisha ambayo alikuwa anayafanya. Naye mwenyewe anasema yupo tayari kufanya kazi yote, ila kazi ambayo anaipendelea na yuko tayari kuifanya na anaiweza ni kazi ya kuuza mitumba. Kwa viatu, nguo na kitu chochote kile cha mitumba akipatiwa mtaji anaweza akafanya. Lakini Diamondplatnamz tunaona ameonyesha ushirikiano kwa mzee wake na amesema atamsaidia ili maisha yaweze kwenda. By the way, tunamsubiri naye Mama Dangote atoe neno, japokuwa tunaona kwenye media anaanza kuomba msamaha kwamba kosa kwa kosa alilofanya. The way sio vizuri alivyofanya, lakini ndio maana akaamua kuomba msamaha. Uwanja wa comment ni wako, drop comment hapo chini, si tutapita nazo. Thank you sana. Mimi naitwa Bidazo. Unaweza kunipata kwenye social media, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram ni jina moja, ni Bidazo_tz. Thank you sana, bye bye.